Jioni ya tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 1996, wanakijiji wa kijiji kiitwacho Charkhi-Dadri walishtuka walivyojikuta wakinyeshewa mvua ya moto ulioambatana na mapande makubwa ya vyuma. Kilichokuwa kinaogopesha zaidi haikuwa tu mvua ya moto na mapande ya vyuma, bali miili ya watu isiyokuwa na uhai ilikuwa ikianguka sawasawa na mvua hiyo ya aina yake. Kwa taharuki kubwa namna ile, wanakijiji hawa wasingejua kwa haraka ni nini kimetokea, hadi pale dunia nzima ilipokuja kugundua kwamba hii ndio the world's deadliest mid-air collision, yaani ajali iliyoua watu wengi zaidi katika ajali ambazo zinatokana na ndege kugongana angani. Ndege mbili ziligongana huko angani katika moja ya ajali zilizojaa uzembe na kusababisha watu wote ndani ya ndege zote kufariki dunia. Karibu nikufafanulie kile ambacho kilitokea. Mimi ni Rafael Mtui na hapa ni Rgs TV. Tafadhali bonyeza neno subscribe kama hujatupa support hiyo. Siku ya tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 1996, ndege kubwa ya Saudia aina ya Boeing 747 kwa namba 763 iliyokuwa ikitokea jijini Delhi, India kuelekea Dhahran, Saudi Arabia iligongana na ndege ya Kazakhstan Airlines flight namba 1907 iliyokuwa inatoka Kazakhstan ikielekea Delhi. Tukio hili lilitokea katika anga la kijiji cha Charkhi-Dadri kilichopo karibia kilomita 100 kutoka mjini Delhi. Mpaka sasa hii ni ajali ya usafiri wa anga iliyoua watu wengi kuliko ajali zote kuwahi kutokea katika anga la India. Ilikuwa hivi, ndege ya Boeing 747 ya Saudia ilitoka Delhi saa 12 na dakika 32 jioni. Wakati huo ndege ya Kazakhstan ilikuwa inashuka kuja kutua hapo Delhi. Ndege zote zilikuwa zinaongozwa na mtu aliyeitwa VK Dutta. Dutta aliamuru ndege ya Saudia mwanzoni itembee umbali wa kilomita 3 juu. Dutta akaamuru ndege ya Kazakhstan kushuka hadi kilomita 4.5 juu wakati ikiwa imebakiza umbali wa kilomita 137 kufika hapo uwanjani. Dakika mbili baadaye Dutta akarudi kwa ndege ya Saudia na kuiruhusu ipande hadi futi 14,000 sawa na mita 4250. Dakika mbili baadaye ndege hii hii ya Saudia ikaripoti kwamba imeshafika futi ilizoambiwa, yaani futi 14,000, na wakaomba wapande zaidi. Dutta akawaambia wasipande, watembelee hapo hapo. Msaidizi wa rubani akasikika akijibu kuwa ndege yao itakaa kwenye 140, akimaanisha itatii agizo la kukaa kwenye altitude ya futi 14,000. Dakika moja baadaye ndege ya Kazakhstan ikaripoti kuwa imefika futi ilizoambiwa, yaani futi 15,000, lakini ukweli ni kwamba hawakuwa bado wamefika, bado walikuwa juu futi 16,348 na bado walikuwa wanashuka. Dutta akatoa onyo kwamba kama ndio wapo usawa huo, basi wawe makini sana, kwa sababu ndege ya Boeing 747 ya Saudi Arabia iko maeneo hayo na inawaelekea kutoka upande wa saa 6 kamili, na wakiiona waseme. Kumbuka wanaposema upande wa saa 6 kamili, maana yake ni rahisi tu, wanamaanisha kwamba ni ule upande ambao mkao wa saa ya saa 6 kamili unakaa, kwa sababu juu hakuna upande wa mashariki, magharibi, kusini, kaskazini hawatumii. Wakajibu sasa tunaitafuta. Hata dakika haikuisha, Dutta akapigiwa simu na ndege ya mizigo ya USAF ambapo ilikuwa inatua. Rubani alisema anaona mlipuko mkubwa upande wa saa 8 kamili. Haraka Dutta akajaribu kuwasiliana na ndege zote mbili, Saudia na Kazakhstan, lakini hakujibiwa na yeyote. Akajua kishanuka. Ukosefu wa utii walioonesha marubani wa Kazakhstan kwa mwongozaji Dutta ulisababisha ndege kugongana. Hakuna aliyepona katika ndege zote. Jumla ya watu 349 walipoteza maisha. Hii ndio ajali mbaya zaidi, kwa maana ya kuwa watu wengi zaidi kuliko ajali zote katika kundi la ajali zinazotokana na kugongana kwa ndege angani.
Rubani wa Kazakhstan alishusha ndege hadi kwenye altitude ambayo hakuambiwa na hakuwa na sababu ya kufanya hivyo. Tena alisikika kama anabishana na duta mwongozaji.